Moja ya kipindi ambacho unatakiwa ukiogope sana ni pamoja na kipindi cha mafanikio. Moja ya kipindi ambacho unatakiwa uwe karibu sana na Mwenyezi Mungu ni kipindi cha kufanikiwa. Kwa nini unatakiwa uwe karibu na Mwenyezi Mungu? Kwenye hichi kipindi ndicho watu huwa wanamkufuru sana Mungu. Kwenye hichi kipindi ndicho watu huwa wanakufuru sana uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Anaweza akawadharau watu, anaweza akaona kwamba yeye anafaa sana, anaweza akaona kwamba yeye alikuwa makini mno, akaitukuza akili yake, akayatukuza maisha yake kuliko Mwenyezi Mungu. Kuna watu ambao walitumia sana nafasi zao za utajiri kujitukuza wao, na kuna watu wengi walitumia kipindi chao cha kufanikiwa kumtukuza Mwenyezi Mungu. Sasa hili ni chaguo la kwako, lakini ni kipindi ambacho unatakiwa ukiogope sana. Na wakati mwingine watu wamedharau watu, wamedharau wazazi wao, wakajiinua wao wenyewe, lakini wakasahau ya kwamba ni kipindi ambacho kimeruhusiwa na Mwenyezi Mungu. Sasa kwenye huu wakati, wewe mwanadamu unatakiwa ulilete sana na Mwenyezi Mungu na uogope sana unaposema, unasemaje? Unasema kwa mlengo upi? Unaposhauri, unashauri kwa mlengo upi? Kwa sababu kuna mtu mwingine akishafanikiwa anashauri kwa kunyanyasa vitu ambavyo havijafanikiwa, anashauri kwa kutukuza vitu ambavyo vimefanikiwa. Sio kweli. Tutumie vipindi vya kufanikiwa kujiunganisha zaidi na Mwenyezi Mungu. MC Kakatiba Official, The Gold Voice.